Naam, salamullahi alaikum, jambo na habari za wakati huu mtazamaji wa Azam TV, burudani kwa wote. Ni furaha tu nikualike kwamba nina furaha tele kwa tele kukualika moja kwa moja kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Tuanze kuyamulika yale yote ambayo yamejiri na kuchukua nafasi kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Ninayekualika mimi ni Hassan Ahmed, nami nitakuwa nawe kutokea sasa mpaka mwisho mwa makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Tuanze kuzitazama taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Kindumbwendumbwe cha ligi kuu ya kandanda Tanzania bara kitaendelea tena kesho kwa michezo 9 kuchezwa kwenye viwanja mbalimbali. Katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, kutakuwa kuna mchezo wa shughuli pevu kati ya wananchi Yanga dhidi ya Ihefu ambao wanajinusuru kushuka daraja. Mchezo huu utapigwa majira ya saa 10 za jioni, huku makocha na wachezaji wa timu zote mbili wakiamini kwamba utakuwa ni mchezo mgumu utakaoambatana na burudani za kutosha.
Jana tumefanya mazoezi, kikubwa hakuna mchezaji hata mmoja ambaye anaumwa, wote wako salama. Tunajua kwamba mechi ya Yanga itakuwa ngumu kwa sababu tunacheza na timu ambayo yenyewe haina cha kupoteza. Wako vizuri, wana wachezaji wazuri, wako kwenye nafasi nzuri. Uhitaji mkubwa uko kwetu sisi kama Ihefu, ni lazima tupate matokeo ili tuweze kutoka kwenye sehemu hii tuliopo kusogea juu.
Maandalizi kuelekea mchezo huu yako vizuri. Sisi kama wachezaji tumejipanga kukabiliana na Young Africa kuhakikisha mechi ya kesho tunapata pointi 3, kwa sababu timu iko kwenye hali mbaya na mechi zilizobaki ndio hizi. Haitakiwi tuangalie nani wala nani, takiwa tupambane kuhakikisha tunapata pointi 3 tuweze kuibakiza timu katika ligi kuu na si vinginevyo.
Sisi kusema tu kweli tumejiandaa vizuri sana kwa hii mechi, kwa sababu tuna mechi hapo mbele ambazo zinatufuata. So tumejiandaa vizuri sana kwa hii mechi kwa sababu na hatuwezi kuiunderrate kabisa Ihefu. Tunajua ni timu nzuri, ni position tu pale iliyopo, lakini tumejiandaa vizuri ili kuwakabili, kwa sababu ukiunderrate timu kama hizi kwa sababu iko chini ni makosa sana. Tuliona mechi yetu sisi na Mwadui ilikuwa ngumu sana na timu tayari ishashuka, lakini ni timu ambayo bado inapigania kubaki kwa ligi, so ni kwamba wamejiandaa vizuri, so lazima tuwe saiki na tuko vizuri sana ili kuwakabili kupata ushindi kwa mechi ya kesho.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa sababu unapocheza na timu ambayo ipo katika danger zone mechi inakuwa ngumu, lakini lazima ujiandae mara mbili ya opponent. So si tuko vizuri na kila mchezo kwetu ni una umuhimu, kwa maana hiyo tuko vizuri.
Nam ni makocha na wachezaji wa timu zote mbili, Yanga pamoja na Ihefu, wakizungumza kuelekea katika mchezo wa kesho. Lakini kwingineko, moja kati ya michezo mitamu siku ya kesho ni ule mchezo ambao utapigwa katika dimba la Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, mchezo baina ya Azam wakiwaalika Simba. Utakumbuka mchezo huu ni mchezo wa kisasi hasa kwa Azam. Utakumbuka walikutana kwenye michuano ya Azam Sports Federation ambapo Simba waliibuka na ushindi wa bao 1-0. Kuelekea mchezo huo, makocha na wachezaji wa timu zote mbili wamezungumzia uhalisia wake.
Tuwapongeze Simba, walifanya kazi nzuri kufikia kama kwenye bado wiki mbili unakuwa uko na kombe mkononi, ni kitu kikubwa. Mechi yetu ya kesho unajua kama ni mechi itakuwa nzuri, ni ngumu kweli, lakini itakuwa nzuri. Kitazama rekodi za Simba, mechi za Simba Azam inakuwa sio mechi nyepesi, ila tuna imani kwamba sisi kesho tunahitaji kufanya mechi nzuri ili tupate matokeo mazuri kesho, ili atusimamishe sehemu nzuri. Swali la wachezaji wenye hawapo kesho, kuna wagonjwa ndio. Kuna wagonjwa kwenye wana shida ya malaria. Na imani kama mfano Captain Aggrey hawezi hata kuwepo. Shua hawezi hata kuwepo na yeye. Mpaka sasa Dube hayuko vizuri, au watatu wanakuwa kwenye mechi ya kesho kwenye hesabu ya mechi ya awamu.
Wachezaji wote wamefanya mazoezi vizuri, tuko vizuri kuendelea mechi yetu ya kesho. Tumejipanga vizuri, tutacheza kesho. Matokeo Mungu ndiye anajua wote atatokea vipi. Sisi kama wachezaji kwenda kucheza mechi yetu ya kesho, tutapanga kozi tunataka kumaliza season yetu na high note. Kuti tujue kuti tunamalizia wapi season yetu, kuti inakuja season tutapanga vipi. So kama hiyo imechukua ubingwa, tunasema congrats kwao, sisi tuna malengo yetu kuti nataka nini. So tutapanga vizuri, tutaenda kucheza kama mechi yetu ya kwanza.
Tuliendelea na maandalizi kwa ajili ya mchezo wetu sisi na Azam. Kiukweli tunaichukulia kwa umuhimu mkubwa, sio mechi rahisi, ni mechi ngumu hasa tutapokutana na Azam. Watu wanaona kama kwa sababu tumekwisha kuwa mabingwa ni kwamba tutarelax. Hapana, kiukweli kama mnavyojua klabu kama Simba ni klabu ambayo haipendi kupoteza mchezo wake na sisi hatupendi kupoteza ujue. Kwa hiyo tutaingia kuhakikisha lazima tupate matokeo kwenye mchezo huo. Kweli kutakuwa kuna mabadiliko kidogo kwenye timu, kuna wachezaji wataingia, watatoka, lakini kuingia kwa wachezaji wengine na kutoka kwa wengine sio sababu ya kusababisha kwamba sisi tukarelax na kuweza kupoteza mchezo huo. Hapana, tunaingia kwa nguvu na kuhakikisha tunapata matokeo kwenye mchezo huo na Azam.
Tukiwa bado kwenye kindumbwendumbwe cha ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, vumbi la Dar es Salaam litatemka pia kesho katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam majira ya saa 8 mchana hivi, ambapo utakuwa mchezo kati ya KMC wenyeji dhidi ya JKT Tanzania ambao pia wanajihami kushuka daraja. Kuelekea katika mchezo huo, timu zote mbili zimeonyesha utayari wa kukabiliana kama ambavyo wanazungumza makocha na wachezaji wa timu zote mbili.
Maandalizi yetu yameenda salama mpaka sasa, tuna mgonjwa yoyote, wachezaji wote wako safi kabisa, na maandalizi ndio tumemaliza leo asubuhi nadhani. Lakini sisi mpaka sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya mwisho ambayo tunaelekea kwenye mchezo wetu wa kesho. Tumejipanga vizuri sana kwa sababu tunaheshimu KMC, ni timu nzuri, ina kocha mzuri. Umeona? Sasa sisi tunajipanga kwa sababu tunahitaji pointi tatu muhimu kwa sababu tuko kwenye hali mbaya. Mpaka sasa tuko kwenye hali mbaya, inabidi tukipata hizo pointi tatu angalau tutoke chini huko tusogee juu kidogo.
Kiukweli tumejiandaa kwenye mechi yetu ya kesho dhidi ya wapinzani wetu KMC. Ni mechi ngumu, lakini nadhani walimu washatupa mbinu, washatuandaa kisaikolojia. Kwa hiyo naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaweza kupambana kesho na kuweza kupata ushindi ili tuweze kusogea katika nafasi nzuri.
Tuna mchezo wetu kesho, tunajua mchezo mgumu sana kwa sababu nafasi ya wenzetu sio nzuri sana. Afadhali kidogo na sisi sehemu ambayo tupo. Kwa hiyo tunajua mechi itakuwa ngumu, lakini tumejitayarisha kuona kwamba tunaenda kushinda mchezo. Kubwa ni kuangalia rekodi ya msimu huu ikoje, kwa sababu rekodi yetu ya msimu uliopita haikuwa nzuri. Kwa hiyo tulijiwekea malengo kuona kwamba msimu huu japo tusitoke kwenye top 5 pale, kama tukipata hiyo nafasi ya kwanza ya ubingwa basi mule ndani lazima tuwepo kwenye top 5. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunapigania hiyo, kwa sababu sasa hivi tuna nafasi ya 6 na tuna michezo yetu miwili mkononi, tunahitaji kuishinda hiyo michezo ili tuweze kuingia kwenye top 5.
Kocha wa Dodoma Jiji FC Mbwana Makata na mwenzake wa Mtibwa Sugar Mohamed Badru, kila mmoja ametamba kuibuka na ushindi kwenye mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara utakaopigwa Alhamis katika uwanja wa Jamhuri Dodoma, kama ambavyo George Mbara anaeleza.
Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imesalia na mizunguko miwili kabla ya msimu haujafika tamati, wakati huu vikumbo vikisalia kwa timu zinazopigana kuepuka kushuka daraja. Dodoma Jiji wenyewe wameshajihakikishia kucheza ligi kuu msimu ujao, na hapa wanajiandaa kuwakabili Mtibwa Sugar, ambapo kocha Makata anasema wanajua umuhimu wa mchezo huo.
Wachezaji wote wako kwenye hali nzuri, hata wale waliokuwa majeruhi wameweza kupona, mfano Rajabu Mgalula, Omari Kanyoro, Steven Mganga, wote wapo na tulikuwa kuna maandalizi ya mwisho. Tunajua kesho tunacheza na Mtibwa, mechi itakuwa ni ngumu kwa sababu Mtibwa wanachotakiwa wao ni kushinda tu game ya kesho na game zote mbili zilizobaki. Kwa hiyo na imani wataichukulia umuhimu mkubwa kama sisi tulivyoichukulia umuhimu, tuweze kushinda kwenye uwanja wetu wa nyumbani na tujie kwenye position zilizokuwa bora.
Makata anasema wataingia kwa nia ya kuvuna alama zote tatu.
Sisi kila mechi kwetu ni fainali kama tulivyojiwekea, na mechi za nyumbani tuweze kushinda kila moja, na kikubwa zaidi, licha ya kuangalia athari itakayotokea baada ya kupoteza au sisi kushinda, lakini moja ya malengo makubwa ni kuweza kushinda hii game.
Mtibwa Sugar wenyewe bado hawana uhakika iwapo watakuwepo kwenye orodha ya timu zitakazocheza ligi kuu msimu ujao. Licha ya hali hiyo, lakini wamefanya mazoezi yao ya mwisho jioni ya Jumatano katika uwanja wa Jamhuri, ambapo kocha Badru anasema ushindi kwao ni muhimu.
Mchezo wangu huu utakuwa nimepata maandalizi ya wiki mbili, na so nafikiria maandalizi yangu shape yake imekuwa nyingine kabisa, na nitakuja kucheza mchezo kesho katika shape nyingine iliyokuwa tofauti kabisa na mechi nne tulizocheza.
Badru anasema ushindi wa michezo miwili iliyosalia wakianza na Dodoma Jiji utasaidia wasalie ligi kuu.
Sasa hivi timu iko katika spirit nzuri sana, wachezaji wote wana believe kama wanaweza kufanya kitu kwenye pitch, wana nguvu, wameongezeka uwezo. Kwa maana hiyo nafikiria ujio wangu labda umebadilisha sura fulani kwa wachezaji binafsi, sababu wachezaji wakati mwingine wanakuwa wanachoka akili. So nimejaribu kuplay na akili zao, then nimerejesha strength kwenye mili yao. So nao kilichobakia ni kufanya kazi yao, na naamini wanao uwezo wa kufanya, kwa sababu quality ya wachezaji wa Mtibwa kwangu mimi ni kubwa zaidi.
Timu hizi mbili, wenyeji Dodoma Jiji na wageni Mtibwa Sugar, zitaumana kesho katika uwanja huu wa Jamhuri, ambapo zote zikiwania pointi tatu muhimu ili kujiweka katika nafasi nzuri ya ligi kuu soka Tanzania bara ambayo inaelekea ukingoni. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Huko Moshi nako wenyeji wa uwanja wa Ushirika Polisi Tanzania wametamba kwamba wataibuka na ushindi dhidi ya Kagera Sugar, kama ambavyo makocha na mnahodha wa timu zote mbili wanavyozungumza kuelekea katika mchezo huo.
Kikosi cha Polisi Tanzania kimekuwa na mazoezi yake ya mwisho hivi leo katika uwanja wa Ushirika, na mara hii kikihusisha wachezaji watatu kutoka Polisi Under 20. Nahodha msaidizi wa timu hiyo amejinasibu kuwa licha changamoto zilizojitokeza bado kikosi hicho kiko imara kuwavaa wakatamiwa wa Kagera.
Kwanza kisaikolojia wachezaji wangu nimewajenga vizuri, namshukuru Mungu tangia siku ya ajali ambayo wengine wanaonekana wako katika hali nzuri ya mechi, mazoezi, hata kwa wale ambao bado majeraha yao ni madogo madogo, lakini nao wanaonekana wana morali na timu. Kikubwa wachezaji wako vizuri zaidi, na kwa mchezaji mmoja mmoja, kila mmoja anasema tunaweza na tunapambana.
Ukiondoka askari mmoja ndio vita tupigane? Hapana, vita tuendelee kupigana tukihitaji alama tatu katika mchezo wetu wa kesho.
Naye kocha msaidizi wa Kagera Sugar pamoja na nahodha wake wamesema hawataangalia makunyanzi, badala yake wataondoka na pointi tatu bila huruma.
Toa tu pole kwa ndugu zetu wa polisi kwa ajali walioipata, na imani inahitaji moyo wa subira kidogo katika kipindi hiki kigumu, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atilie wepesi. Nikirudi kwa upande wa mchezo, kama Kagera Sugar tumejipanga, tuko vizuri, tumekuja kucheza mchezo wetu na ndugu zetu wa polisi na tunajua umuhimu wa mechi hiyo, zingatia si nafasi tuliopo, lakini polisi nafasi waliopo ni timu ambayo inahitaji kidogo heshima, na tutaingia kwa tahadhari kwa kuwaheshimu, lakini tutapambana na hizo points tunazihitaji. Inshallah dakika 90 ndio mwamuzi, Mungu akijalia.
Sisi kwetu tunahitaji pointi tatu, yaani hatuna kingine, hatutaji kupoteza na nini, tunahitaji pointi tatu na ndio muhimu sana na ndio kimetuleta huku.
Wakati Kagera Sugar wana pointi 37 katika msimamo wa ligi, Polisi Tanzania kwa upande wao wana pointi 42 wakiwa na nafasi ya 7 katika msimamo wa ligi. Mimi ni Enos Masanja, Azam Sports, Moshi.
Taarifa ya Enos Masanja inatupeleka moja kwa moja mapumziko, kisha tarejea tena hapa kwa ajili ya kukujuza taarifa kadha wa kadha ambazo tumekukusanyia leo kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Hujambo na karibu tena katika Mshike Mshike Viwanjani. Bado tuko nawe pale mkoani Tanga, nako wenyeji Coastal Union ya Tanga imetamba kwamba wanakwenda kucheza mchezo wao wa kufa na kupona dhidi ya Mwadui FC kutoka kule mkoani Shinyanga, ikiwa wanaamini bado wapo kwenye vita kali ya kubaki ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, kama ambavyo makocha na manahodha wa timu zote mbili wanavyoeleza.
Sisi hatujui kama Mwadui ameshuka daraja na wala sio timu dhaifu. Kama wanakuja Mwadui basi si timu rahisi, wala hakuna kitu ambacho kwa rahisi kesho kwa kusema tutacheza timu ambayo dhaifu au imeshuka. Wasingekuja tungejua jamaa wameshuka. Kwa hiyo tumejiandaa kucheza na timu ngumu ambayo inapambana vile vile kujinusuru vile vile. Kwa hiyo tuko kama Coast na watakuja kama Mwadui. Watu wasikimbiane. Mbona sisi tupo tukimbie hapa? Na tuambia kuna walimu wengine watakuja. Lakini walimu wao mimi waliniachia timu hapa. Wamekuja wa Kenya hapa. Nikabaki peke yangu mechi 7 hapa. Kaja Morocco hapa na Kidi hapa wakaondoka hapa. Kabaki Josefu hapa. Sasa waambie wanaposema wasimalize maneno yao. Sisi pia binadamu. Waambie kabisa. Wewe timu ya kuumiza mbona uondoki? Mimi timu ya numiza miaka 3 kwa hapa hapa. Kama utuibini nini? Sasa wakisema waangalie. Wasifanye na maneno mengi wao. Sisi pia roho inatuuma.
Ni kocha huyo Coastal Union, kocha msaidizi Joseph Lazaro. Utakumbuka huyu pia alikuwa ni mchezaji wa Coastal Union miaka kadhaa iliyopita huko nyuma. Kwingineko ni kwa makocha wa Tanzania Prisons na Biashara United Mara wamesema mchezo wao wa kesho utakuwa ni mchezo mgumu kutokana na kila timu kuhitaji alama tatu muhimu kujijengea heshima katika msimamo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara 2020-21.
Tuliweza kutumia nyumbani kwa kucheza nao tukashinda. Ilikuwa ni advantage kwetu kutumia uwanja wa nyumbani vyema. Sasa kwa leo tunakuja kucheza kwenye second leg katika uwanja wa Prison. Prison kwanza wazuri, tunawajua, ni timu ambayo imekaa kwa muda mwingi, iko pamoja, ina muunganiko mzuri. Kwa hiyo tunajua kabisa tuna upinzani mkubwa kesho.
Na tunaamini kabisa mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu Tanzania Prisons sisi tumepata nafasi ya, unajua ligi yetu inasimama simama, kwa hiyo tumekuwa na kama wiki mbili tumefanya mazoezi, yale makosa makosa yaliyotokea hizi mchezo dhidi ya Coast tumeyafanyia kazi na imani kubwa kesho tuko katika uwanja wa nyumbani. Wao walitufunga kweli kama kocha alivyoongea uwanja wao nyumbani, na sisi wamekuja katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo tunaamini kabisa mchezo wa kesho tunatafuta pointi ambazo tunatafuta sisi, tunatafuta pointi tatu dhidi yao ili tufikie malengo yetu tuliyoweka, kwa sababu wao na imani kabisa watamaliza nafasi ya 4 kwa sababu hii ligi ni ngumu.
Naam, ni kocha msaidizi huyo Shaban Kazumba kutoka Tanzania Prisons. Kwingineko, zikiwa zimesalia siku chache kabla ya mchezo wa fainali ASFC kwa maana ya Azam Sports Federation, mashabiki wa Simba na Yanga mkoani Rukwa wamezidi kushusha tambo zao, huku kila mmoja akiamini kwamba timu yake inakwenda kuchukua ubingwa wa Azam Sports Federation, mchezo ambao utakwenda kupigwa kwenye dimba la Lake Tanganyika mjini Kigoma.
Sasa tarehe 25 ni siku ambayo tunaenda kupiga mechi tukiwa na uhakika kabisa kwamba kombe liko pale. Ili uweze kuchukua ubingwa wa ligi kuu lazima uwe bora, na sisi tumekuwa bora kuliko timu yoyote. Ili kuchukua ubingwa ule wa FA ni mechi moja unacheza kama fainali. Kwa hiyo tuna hakika kabisa kutoka Sumbawanga hapa sisi tumeshamaliza kila kitu. Kule hakuna cha mzee nani wala nani. Yule tu kwanza yule anasumbua watu tu, lakini hana lolote. Sisi tumeshamaliza, Kigoma imeshamaliza, tumeshamaliza kila kitu.
Tunabeba mali pale kuelekea zetu Dar, na usafiri wao wenzetu uto na waonea huruma, kwa sababu watapotea, wataenda kwanza Kongo, waende sijui Burundi, ndo warudi Dar es Salaam. Kwa kila kitu mwisho wa reli hizo zinawahusu.
Hii ni Simba ambayo haiwezi kumwacha mtu, hatuwezi kumwachia Yanga mbele ya kombe. Wao walipiga kelele tuachie ili waendelee kushangilia, lakini kombe lazima lirudi nyumbani, tuendelee kuongeza makombe.
Tumewaambia watani wao wasijisahaulishe. Siku chache zilizopita tu hapa wamelia, wamezimia, wamekufa. Mtoto wa miaka 9 amejinyonga. Hatutaki tulete vifo. Tutawachapa tu kistaarabu, goli mbili zitatosha. Lakini mtani uwahi, uwahi ufike. Lakini siku zote anasema ng'ombe aliyewahi ndiye anayekunywa maji masafi. Yanga alitangulia kuingia fainali, vivyo hivyo atabeba ubingwa.
Ni tambo za mashabiki wa Simba na Yanga kuelekea mchezo wa fainali pale Kigoma, mchezo ambao utapigwa kwenye uwanja wa Lake Tanganyika. Umeona tambo zimekuwa zikiendelea kurindima kadri siku zinavyokwenda. Serikali mkoani Mara imesema itaendelea kuiunga mkono timu ya Biashara United Mara katika kuhakikisha inaipeperusha vyema bendera ya mkoa wa Mara katika soka. Mkuu wa mkoa wa Mara ambaye anatarajiwa kukabidhi wenyekiti wa bodi ya wadhamini wa timu hiyo amesema ana matumaini makubwa na timu hiyo kushiriki kombe la shirikisho hapo Septemba mwakani.
Na mimi sina wasiwasi kabisa. Kwa mechi ile iliyopita juzi hapa tuliocheza na JKT, nimeona uwezo wao ni mkubwa, kiwango chao kikubwa, wanajiamini. Pointi moja tutaipata. Na mimi kama mkuu wa mkoa ni waahidi kwamba tutaendelea kuwapa nguvu, tutaendelea kuwapa support. Na nimezungumza na RC wa Tanga ambaye sasa tutafanya mikakati ya kukabidhiana ule uwenyekiti wa baraza la wadhamini. Kwa hiyo nitakapokuwa nimeingia kama mwenyekiti mpya, tutaendelea kufanya yale ambayo yalifanywa huko nyuma na tutaboresha zaidi ili timu yetu iwe na uwezo wa kiuchumi, wadhamini waendelee kuisaidia timu na timu yetu ifanye vizuri kwenye mashindano ya Afrika.
Ni atakapokuwa anakabidhiwa hapo Septemba mwaka huu na sio mwakani kama ambavyo nimesema hapo awali. Taarifa nyingine, wakati huo huo, Hapi pia amesema katika mchezo wa fainali ya Azam Sports Federation Yanga itaifunga Simba na kutoa taji hilo.
Raha ya ubingwa. Raha ya ubingwa.
Haiwezi kutokea kama hujamfunga Yanga au Simba. Sasa sisi Yanga tumetimiza malengo yetu kwa asilimia kubwa, kwa sababu bingwa ambaye amekwisha kutangazwa, sisi tumewaonyesha Watanzania kwamba bingwa huyu hatoshi. Na tunachokwenda kukifanya Kigoma, sina mashaka kabisa timu yetu iko vizuri. Mwalimu amefanikiwa kuifanya timu iwe na kiwango cha hali ya juu, morali ya hali ya juu, timu inajiamini vya kutosha. Mlishuhudia pale Dar es Salaam mpira uliochezwa ulikuwa ni mpira wa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo Kigoma, tunaamini Yanga wanakwenda kutupa raha. Yanga wanakwenda kutufurahisha Kigoma. Na tunakwenda tena kumuonyesha bingwa kama tulivyomuonyesha mbele ya rais kwamba uwezo wake ni hafifu. Na hayo ndiyo ambayo wana Yanga wote tunakwenda tunayatarajia. Kwa hiyo tunawatakia Yanga kila laheri, tunawaombea. Wembe ni ule ule tuliomnyoa Simba Dar es Salaam ndio tutakaomnyoa Simba kule Kigoma.
Yumkini ya ziada yako mengi sana, lakini kwa leo tunakwamia hapa na tunaweka nukta. Taarifa ya mkuu wa mkoa wa Mara Ally Hapi ndio ambayo inahitimisha Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha Mshike Mshike Viwanjani kwa kufikia mahali kokote pale ulipo, mtozi wa leo alikuwa ni Alwatan Ramadhan Ngoda akishirikiana kwa karibu kabisa na Elius Kambili. Mimi naitwa Hassan Ahmed, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Azam TV, burudani kwa wote.